Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, zinakuwa zinakufikia taarifa zetu kutoka ndani na nje ya Tanzania, masuala yote ya kimichezo hapa ndo nyumbani kwake. Unakuwa unapata taarifa hizi nyingi na kemkem kibao ambazo zinapaswa kuweza kufikia wewe popote ulipo duniani. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 kwenye NBC Premier League. Unafahamu kwamba safari hii wanakuambia kwamba wana jambo lao pale katika viunga vya Jangwani. Wanakuambia kwamba wanahitaji kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara waweze kulipata, ambao wamelikosa takriban kama misimu minne mfululizo, lakini msimu huu wanakuambia kwamba hawaachi kitu, na ndio maana wameweza kushuhudia kwa kila mchezo ambao wamecheza wameweza kuondoka na pointi, hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba Yanga kweli wana jambo lao msimu huu, na ndio maana wameweza kushuhudia umakini mkubwa kwa kila mchezo. Sasa unafahamu kwamba mchezo unaofuata ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao watakaocheza dhidi ya KMC siku ya tarehe 19 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa leo hii Bwana Haji Sunday Manara alikuwa na press na waandishi wa habari. Panazungumzia imekuwa ni kawaida kwa Yanga kuweza kuitisha waandishi wa habari wakiwa na jambo lao. Sasa leo hii ameweza kuzungumzia kubwa kuliko ambalo watu wengi kuelekea mchezo huo wameweza kushangaa kweli itawezekana, na kama ikiwezekana kumbe itakuwa kwamba Yanga kweli wana uhusiano mzuri na serikali. Kwa hiyo unaambiwa kwamba uongozi wa Yanga na umemwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushuhudia mchezo wao wa Ligi Kuu dhidi ya KMC katika kilele cha mwaka mmoja wa uraisi wake siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa. Kumbuka pia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa akisherehekea mwaka mmoja wa majukumu yake ya kazi toka alipoweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siku hiyo watakuwa wakiweza kushare siku moja na klabu ya Yanga ambao pia watakuwa na mchezo wao. Kwa hiyo Yanga wakaona ni vyema kabisa kuweza kumwalika Mheshimiwa Rais pale kwenye uwanja wa Mkapa kushuhudia wababe hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaongoza kwa tofauti ya alama 8 na mtu wa pili ambaye ni Wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kumwacha. Pia msemaji wa klabu hiyo Haji Manara amesema kuwa mashabiki wa klabu hiyo wataanza kwa kuchangia damu katika hospitali ya Muhimbili siku ya Ijumaa Machi 18. Wanayanga 200 wa kwanza watapatiwa zawadi ya jezi. Unaona bana, kwa hiyo siku hiyo mambo yatakuwa yako bulbul, ukiweza kushuhudia Yanga wakifanya jambo hilo. Jumamosi ya tarehe 19 watakuwa uwanjani Mkapa Stadium Benjamin wa saa 1 usiku wakitafuta alama tatu zingine muhimu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.